Mtazamaji, mkurugenzi wa tume ya uratibu wa nishati au Kawi Robert Oimeke amewaonya wale wanaoishi kwenye pembezoni mwa laini za mabomba ya kusafirisha mafuta kwamba wanahatarisha maisha yao. Akizungumza huko Nakuru, Oimeke amewalaumu wananchi waliofidiwa ili kuondoka katika maeneo hayo kwa kuamua kurudi kuishi mahala hapo kinyume cha sheria na kusema kwamba hawatofidiwa tena. Ameonya dhidi ya tabia ya wananchi ya kufyonza mafuta wanapoishi karibu na mabomba hayo.
What happened is that we designated the Eldoret depot and Kisumu depot to handle export market products, which are closer to the border. If you are taking a market to the product, a product to the market, what happens? You make sure that it's closer. There is transport costs. So if you are taking to Uganda, you are taking to Rwanda, it's much easier to get it from Kisumu, or you are taking to Uganda, it's closer to take it from Eldoret. So it's not a scale down. It's a deliberate strategy to ensure that the two depots in Kisumu and Eldoret only handle export market. So really, it's one of the things, because Nakuru is a bit far, and to enhance that reduction on the cost of transport, we designated Kisumu as government and also Eldoret to handle the export market. I think Kenyans have to really be educated about the risks of settling along the pipeline. In case an accident occurs, it can be catastrophic.